Is good if one uses it lawfully.
Tunasoma Timotheo wa kwanza sura ni ya kwanza mstari wa 5. Walakini mwisho wa agizo hilo ni upendo utokao katika moyo safi na dhamira njema na imani isiyo na unafiki. Wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili. Wanapenda kuwa walimu wa sheria ingawa hawayafahamu wayasemayo wala mambo yale wayanenayo kwa uthabiti. Lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama mtu akiitumia kwa njia iliyo halali.
May have your seats.
Mnaweza keti.
So the first time we were talking about on this topic of love,
Mara ya kwanza tulikokuwa tukinenea kuhusu upendo,
we saw that the first and second commandment were based on love.
tuliweza kuona ya kwamba amri ya kwanza na ya pili iliwekwa msingi wake ukiwa ni upendo.
The first one is love God,
Ya kwanza ni upende Mungu
and the second one is love your neighbor or your fellow human being.
na ya pili ni upende jirani yako ama binadamu mwenzako.
The second aspect we looked at is that love has no partiality.
La pili tulilolitizamia ni ya kwamba upendo hauna upendeleo.
And the Bible says that if you show partiality, you commit sin.
Na Biblia ikatuonyesha ya kwamba ukionyeshana upendeleo utakuwa unatenda dhambi.
That's James chapter 2, verse 8 and 9. It says, but if you show partiality, you commit sin.
Hiyo ni Yakobo 2:8-9 ya kwamba ukionyeshana upendeleo unatenda dhambi.
That is very serious, eh?
Hiyo ni ya kumaanisha sana.
If you prefer one person over another because of your own selfish reasons, then you are committing sin.
Ukiwa utapenda mtu zaidi ya mwingine kwa sababu ya faida yako mwenyewe, utakuwa unatenda dhambi.
The third one was loving our enemies.
Ya tatu ilikuwa kupenda adui zetu.
That the Bible calls us to love our enemies,
Biblia inatuamrisha tupende adui zetu,
even those who use us badly,
hata wale ambao wanatutumia vibaya,
that we are to love them.
ya kwamba inapaswa tuwapende,
And so there is no one that is outside of us loving them.
ya kwamba hakuna ambaye ako nje, ambaye ako kando yetu ya kwamba tusimpende.
The fourth one we looked at is the principle of love and forgiveness.
Ya nne tuliyoliangalia ni kanuni ya upendo na msamaha,
That those who are forgiven more love more.
ya kwamba wale ambao wamesamehewa zaidi wanapenda zaidi,
And those who feel like they have not been forgiven a lot, they love less.
na wale ambao wanahisi ya kwamba hawasamehewa mengi wanapenda kidogo.
The fifth one was the law of giving. Love is giving.
Ya tano ilikuwa ni kutoa, ya kwamba upendo ni kupeana.
The other word for love is charity.
Neno lingine la upendo ni ukarimu ama hiyo kupeana.
Number 6, we looked at love as being work or labor.
Ya sita tuliona ya kwamba upendo ukiwa ni kazi.
You do not love with your mouth or with your words.
Haupendi tu kwa maneno yako ama mdomo wako.
Love costs.
Upendo una gharama.
Those of us who are married, we know that love costs.
Sisi ambao tumeoa tunajua ya kwamba upendo una gharama.
We men, before you get that lady and you marry that lady, you know there is a price. It is not just empty words.
Sisi wanaume kabla upate huyo mwanadada tunajua kuna hiyo gharama unayopitia kabla umpate.
Sometimes when we love, it costs us a lot. We have to sacrifice a lot to express and to show our love.
Wakati mwingine unapokuwa ukipenda inapaswa wewe uweze kusacrifice mambo mingi ili uonyeshane ya kwamba unapenda.
If I say to my brother, I love you,
Nikisema kwa ndugu yangu nakupenda,
and then when he needs something from me and I'm not able to help him, then I will not have shown love.
na wakati anapohitaji kitu kutoka kwangu na nisiweze kumpa, sitaweza kuwa nikionyeshana upendo.
And that does not mean that you help everyone and in every situation.
Hiyo haisemi ya kwamba usaidie kila mtu katika hali zao zote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
It doesn't mean you help everyone and every situation.
Haisemi usaidie kila mtu katika hali zao zote,
But if someone is in need and you say you love them,
lakini mtu akiwa katika hitaji na wasema ya kwamba unampenda, praise God,
Bwana asifiwe, you can sacrifice
unaweza jitoa ili uweze kuwasaidia.
in order to help them. So now we come to number 7,
Sasa tunaenda kwa nambari 7,
the purpose of the commandments.
kusudi la amri.
So verse 5, it says, now the purpose of the commandment is love from a pure heart,
Mstari wa 5 inasema, walakini mwisho wa agizo hilo la upendo ni utokao katika moyo safi.
from a good conscience,
Katika moyo safi na dhamira njema
and from sincere faith.
na imani isiyo na unafiki.
Now notice it is saying the purpose of the commandment.
Angalia uone, inasema kusudi la amri ama mwisho wa agizo.
Right now we know about the Old Testament and the New Testament.
Kwa saa hii tunajua Agano Jipya na Agano la Kale.
These are the laws,
Hizi ni sheria, hizi ni amri, hizi ni hukumu
the statutes, the judgments that are contained in the Word of God or spoken by God.
ambazo ziko katika neno la Mungu na ni zile zilizonenwa na Mungu mwenyewe.
Now, the purpose of all these words and all these things that God has said to us
Kusudi ya haya mambo yote ambayo Mungu amesema kwetu
is that they come from a point of love.
yanatoka kwa upendo.
And it's not only love,
Na sio upendo tu,
it is pure love.
ni upendo wa kweli,
Love from a pure heart.
upendo unaotoka kwa moyo safi.
Because it is possible for you to love someone because of your own selfish interests.
Kwa sababu kuna uwezekano upende mtu kwa sababu ya faida zako mwenyewe.
It is easy to love someone who maybe is wealthy.
Ni rahisi kupenda mtu ambaye ako na mali.
And that's why the Bible says that when we come together,
Na ndiposa Biblia inasema tunapokuja pamoja,
do not prefer one person over another.
usipendelee mtu zaidi ya mwingine.
Because someone has come in and because they look like they are wealthy, they are well dressed, so they are given better seats, they are given better treatment.
Kwa sababu mwingine ataonekana ako sawa, ako na mali, anapewa, anashughulikiwa zaidi na pia kupewa viti za mbele kuliko wengine.
Yes, that person has been shown love,
Ni kweli huyo mtu ameonyeshwa upendo,
but that love is not from a pure heart.
lakini huyo upendo hautoki kwa moyo safi.
That love is because of a gain that people can have on that person.
Hiyo upendo inatokana kwa ile faida ambayo watu wanaweza pata kutoka kwa huyo mtu.
I've seen it done even in this church.
Nimeona ikifanyika hata katika kanisa hili.
I've seen someone come in
Nimeona mtu akija
driving a very big car,
akiendesha gari kubwa
and the treatment they are given,
na ile heshima jinsi vile anavyoshughulikiwa.
I don't see other people being given mineral water.
Sioni watu wengine wakipewa maji ya chupa,
But you find that the treatment this person is given is different.
lakini unaona jinsi yule mtu anavyotuzwa ni tofauti.
And someone who has been here for many years, even serving, is not even getting a bottle of water.
Na hata yule mwingine amekaa hapa kwa miaka mingi akiwa katika utumishi hata hapewi maji.
That shows that yes, we are showing love,
Hiyo inaonyeshana ya kwamba ni kweli tunaonyeshana upendo,
but why is the Bible saying that that love needs to be from a pure heart?
lakini ni kwa nini Biblia inasema hiyo upendo ni lazima itoke kwa moyo safi?
And no wonder in the book of Proverbs it says,
Na ni kweli katika kitabu cha Zaburi inasema, Methali inasema ya kwamba matajiri wana rafiki wengi,
the rich have many friends, but the poor is hated even by his own family.
lakini maskini anachukiwa hata na familia yake mwenyewe.
Bwana asifiwe.
Praise God.
The mothers who are here,
Akina mama ambao wako hapa,
the fathers who are here,
akina baba ambao wako hapa,
don't love a child because they are more successful than the other.
usipende mtoto kwa sababu ameendelea zaidi ya wengine.
Love from a pure heart,
Penda kutoka kwa moyo safi,
from a good conscience,
katika imani iliyo sawa,
heartfelt love.
Upendo unaotoka katika moyo.
When we talk about conscience,
Tukinena kuhusu dhamira,
it's supposed to be almost like a second nature to you.
inafaa ikuwe ni hali yako ya kiasili ya pili kwako.
We are not supposed to think how we are supposed to love. Love is supposed to be natural to us.
Hatupaswi kufikiria jinsi tunavyokupenda, tunafaa tupende kutoka ndani mwetu.
Because the Bible says that God is love.
Kwa sababu Biblia inasema Mungu ni upendo,
Not that God has love.
sio kwamba Mungu ana upendo.
And so the nature, the very nature of God,
Kwa hivyo asili ya Mungu ya kweli,
the way we say if you cut the veins of God, you'll find the blood is love.
jinsi vile tunasema ukikata mshipa kwa damu ya Mungu utapata damu imejaa upendo.
Because God is love.
Kwa sababu Mungu ni upendo.
So he does not struggle to love.
Yeye hamenyani ama hang'ang'ani kupenda.
It comes from the conscience.
Inatoka kutoka dhamira yake.
Conscience is a place whereby you do things even without thinking about them.
Dhamira ni ambapo unakuwa unafanya mambo hata bila ya kuyafikiria.
What does that mean?
Hiyo inasema nini?
That we as Christians must always look for ways to express our love.
Kwamba sisi kama Wakristo ni lazima tutafute njia za kupenda.
And love is not talk.
Na upendo si maneno.
Love is work.
Upendo ni matendo.
I can love you by telling you the truth.
Naweza kupenda kwa kukuambia ukweli.
In fact, if I love you, I will tell you the truth.
Kwa hakika ikiwa nakupenda nitakuambia ukweli.
Even if that truth is going to hurt you in one way or another.
Hata kama hiyo ukweli kuna vile itakuumiza kwa njia moja ama nyingine.
So my conscience is not going to be settled if I don't tell you the truth.
Dhamira yangu haitaweza kuwa na utulivu ambapo sitakuwa nimekuambia ukweli.
My conscience is not going to be settled if I don't warn you.
Dhamira yangu haitakuwa na utulivu ambapo sitakuwa nimekuonya.
You know, there's a time that came
Unajua kuna wakati ambao ulijia
when Jesus was well known.
ambapo Yesu alikuwa amefahamika zaidi,
And he started to tell the people who are listening to him how they have to partake of his body and his flesh
na akafika wakati alianza kuambia watu jinsi vile watakapokula mwili wake
and drink his blood.
na kukunywa damu yake.
And many were offended.
Na wengi wakakwazika na wakaweza kurudi nyuma.
And they went back. And then he was left with his disciples only.
Na akabaki na wanafunzi wake pekee,
And he turned to them and asked them,
na akawageukia na kuwauliza,
"Are you also going to leave me?"
pia nyinyi mtaniacha?
Bwana asifiwe.
Praise God.
He did not plead with the ones who went.
Hakuendelea na wale ambao, hakushughulika na wale ambao walienda.
He let them go because the words he was speaking were truth.
Aliwaacha waende, kwa sababu yale maneno aliyokuwa akiyanena yalikuwa ni kweli.
And it seemed that he was also willing that his disciples would also leave.
Na pia inaonyeshana hata alikuwa anatamania hata wanafunzi wake pengine watamwacha.
And he asked them, "Are you also going to go?"
Na akawauliza, hata nyinyi pia mtakwenda?
Because the word of God has to be spoken
Kwa sababu neno la Mungu ni lazima liweze kunenwa
from a good conscience.
kutoka kwa dhamira safi.
And he talks about also sincere faith.
Na pia inanena imani isiyo na unafiki.
So if you notice,
Unaweza ona
yes, love has been used.
ndio upendo umetumika,
And we know that love has been abused.
na tunaweza ona ya kwamba upendo umetumiwa vibaya,
And that is why it adds pure love.
na diposa sasa hapa inaongeza moyo upendo safi.
And we know we have a conscience.
Na ndio tunajua tuna dhamira
And it guides us in many things.
na inatuelekeza katika mambo mengi.
You know, when you say, "Mimi nasikia," I feel.
Unajua wakati unasema nahisi ama nasikia,
And we feel many things.
na ni kweli tunasikia mambo mengi,
And especially when we are in the wrong, we want to feel like we are in the right.
na sana sana wakati tuko katika mabaya na tunataka tujihisi ya kwamba tuko katika njia iliyo sawa.
The Bible talks about our conscience being smeared as with a hot iron.
Biblia inasema dhamira yetu huwa inakaa ni kama inachomwa na chuma moto.
Bwana asifiwe. But that conscience needs to be good conscience.
Amen. Lakini hiyo dhamira ni lazima ikuwe dhamira njema.
Yes, we can have faith,
Ni kweli tunaweza kuwa na imani,
but is it sincere faith?
lakini ni imani isiyo na unafiki.
And the Bible says that some have strayed away from these things,
Na Biblia inasema wengi wameondokea mambo haya
and they have turned aside
na wamegeuka
to idle talk.
kwa maneno ya ubatili.
Bwana asifiwe.
Amen.
We love idle talk.
Tunapenda maneno ya ubatili,
In other words, gossip.
ama katika jengine masengenyo.
Idle talk is the same as gossip.
Hiyo maneno ya ubatili ni kama masengenyo.
And people have fallen in love with gossip.
Na watu wengi wamekuwa na upendo kwa masengenyo.
And now gossip has become a business.
Na sasa masengenyo imekuwa ni biashara.
When you look at social media now,
Ukiangalia mitandao siku hizi,
what is mostly there is just gossip.
lile ambalo limejaa mule ni masengenyo tu.
Bwana asifiwe.
Amen.
When you look at the pages of the celebrities,
Ukiangalia hizo peje za hao watu ambao wanajulikana,
if you want to make money today,
ukitaka kutengeneza pesa zaidi leo,
do a video about someone like Bahati.
tengeneza video kwa mtu kama Bahati.
People want to hear stories about him,
Watu wanataka kusikia habari kumuhusu yeye,
about him and his wife,
kumuhusu yeye na mke wake,
about him and his children,
kumhusu yeye na watoto wake,
about him and his career.
kumhusu yeye na karia yake.
And anytime they see that name and anything written there, they want to click and see what is happening in this family.
Na wakati wote wataona lile jina limetokelezea pale, watapenda kuguza ili waweze kujua ni nini kinatendeka kwa jamii hii.
And YouTube videos that have to do with gossip have many likes and many views.
Na video za YouTube ambazo zinakuwa na like mingi, zinakuwa na hiyo msengenyo mwingi,
And people love those things.
na watu wanapenda mambo hayo sana,
They watch them through the night.
wanayatizama karibu usiku mzima.
What is happening in this person's family?
Ni nini kinachofanyika kwa familia ya huyu mtu?
What is happening to Joseph?
Ni nini kinachofanyika kwa Yusufu?
What is happening to so and so? It's very sweet and fodder for many people.
Kile kinachofanyika kwa fulani na fulani ni tamu sana na ya kupendeza.
It talks about desiring to be teachers of the law, understanding neither what they say nor things which they affirm.
Wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wayasemayo, wala mambo yale wayanenayo kwa udhabiti.
And so the purpose of the commandment
Na sasa hapa msingi wa amri
is love from a pure heart.
ni upendo kutoka kwa moyo safi.
When we preach,
Tunapohubiri, tunapofunza,
when we teach, it must be from pure love.
ni lazima itoke kwa upendo wa kweli msafi.
When we want to have a calling,
Tunapotaka kuwa na mwito,
it's not about I have a good voice.
sio kwamba nina sauti mzuri hiyo ya kuguruma. Hey, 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 hey.
People tell you, you have a preacher's voice.
Unajua watu wanakuambia we uko na sauti ya mhubiri.
When I joined this church, there's someone who I found here, and he was blessed with a guitar, and he said, I feel God has called me to be a pastor because I've been blessed with this guitar.
Nilipojiunga na kanisa hili, kuna mtu tulikutana naye alikuwa na gitaa, akasema pengine Mungu ameniita kwa kuwa niko na mwito kwa sababu nina hii gitaa.
He used to serve at this altar.
Alikuwa anatumika katika madhabahu haya, alikuwa amebarikiwa na gitaa,
He was blessed with a guitar. And he said, God has called me to be a pastor.
na alikuwa anasema Mungu ameniita ili nikuwe mchungaji.
Maybe some of you know the story. And he went out and, that person, I don't know, just the devil had a field day with that person. Let me put it that way.
Mna ufahamu na hadithi ya huyo mtu, na ninaweza sema yale yaliyotendeka, na pia akatoka na shetani akaweza kuchukua maisha ya huyo mtu.
Commandment must be from a good conscience.
Amri ni lazima zitoke katika moyo safi,
Not for show so that people can see that, I have this title.
Sio kwa kujionyesha ili watu waone niko na cheo hiki.
Must be from a pure heart, from a good conscience,
Ni lazima itoke kutoka kwa moyo safi na dhamira njema
and from sincere faith.
na imani ya kumaanisha.
And I wish people would see that.
Na ningetamani watu waone hilo.
And today, because men want to hide themselves,
Na kwa sababu wanadamu siku hizi wanataka kujificha,
and people these days do not walk by faith, but they walk by sight.
na siku hizi kwa sababu watu hawatembei kwa imani, wanatembea kwa kuona,
Those who are false, false teachers,
ambao ni walimu wa uongo,
they do many things to convince people from the outward that they have a calling.
wanafanya mambo mengi na sarakasi mingi kushawishi watu wengi ya kwamba wako na mwito.
They dress in a certain way.
Wanavalia katika njia fulani,
They shave in a certain way.
wananyoa kwa njia fulani,
They speak and they teach themselves to speak in a certain way.
wananena na wanajifunza kunena katika njia fulani.
All that to hide
Hiyo yote ni ya kuficha
the genuineness
uhalisia wao
of spreading the gospel of Jesus Christ.
ya kuweza kueneza injili ya Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. And outward they look like angels of light,
Praise God. Na nje wanakaa kama ni malaika wa nuru, lakini ndani
but inward they are wolves,
wao ni bweha,
desiring to be teachers of the law,
wakitamani kuwa walimu wa sheria,
understanding neither what they say nor the things which they affirm.
ambapo hawafahamu yale wayasemayo na pia wale wayanenayo.
And that is a dangerous place to be.
Na hapo ni mahali pa hatari sana
To want to be something
kuwa unataka uwe kitu
and be in ignorance.
na uwe na yule kupuuza.
And so the purpose of the commandment,
Na hivyo kusudi la amri,
Bwana asifiwe, praise God, is love from a pure heart,
praise God, praise God, ni kupenda kutoka kwa moyo safi,
or pure love,
kwa moyo safi, upendo safi, dhamira njema
good conscience, and sincere faith.
na imani ya kumaanisha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Let's turn to John chapter number 15.
Twende Yohana sura ya 15.
John chapter 15, and you see the people who are called.
Na tunaweza ona watu ambao wako na mwito.
We are talking about the purpose of the commandment.
Tunaangalia kusudi la amri.
Those who are called,
Wale ambao wameitwa,
when you look at Jesus,
ukimtizama Yesu,
he was very hard on the people who have been called.
alikuwa mgumu sana kwa wale watu ambao walikuwa na mwito.
The Pharisees, the Sadducees of the day.
Mafarisayo na Masadukayo wa hizo siku.
Jesus was very hard on them,
Yesu alikuwa mkali sana kwao,
but very soft on the people.
lakini alikuwa mpole sana kwa watu.
He will say things to the leaders who you'd think is embarrassing to them.
Angesema maneno kwa viongozi na uone kama ni aibu kwao.
He embarrassed the leaders in front of people,
Aliaibisha viongozi mbele ya watu,
in front of the multitude.
hata mbele ya umati.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And so the biggest caution should be mostly to those people who serve,
Na kwa hivyo ile onyo kubwa ingekuwa ni kwa wale ambao wanahudumu
or those who desire to serve,
ama wale ambao wanatamani kuhudumu,
not to discourage them.
sio kuwakanyangia chini.
But before someone builds a house,
Lakini kabla mtu ajenge nyumba,
a wise man has to sit down and calculate the cost. There is a cost.
mtu mwenye hekima ni lazima akae chini na aweze kufanya hesabu yake, kwa sababu kuna gharama.
And the cost of leadership and in the kingdom of God is great.
Na gharama ya uongozi katika ufalme wa Mungu ni kuu.
And that's why there is a lot of warning in the Gospels and in the letters
Na ni diposa unaona hapa kuna maelekezo mengi ya kuwaonya hata katika barua.
for those who desire to be In either leadership or to be servants.
Kwa wale ambao wangetamani kuwa katika huduma ama kuwa katika utumishi wowote ule.
John chapter 15 and from verse number 9.
Yohana Mtakatifu sura ya 15 kuanzia mstari wa 9.
As the Father loved me, I also have loved you. Abide in my love. If you keep my commandments, you will abide in my love, just as I have kept my Father's commandments and abide in his love. These things I have spoken to you, that my joy may remain in you and that your joy may be full. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friend. You are my friends if you do whatever I command you.
Yohana 15 kuanzia mstari wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu. Kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Ninyi mumekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamrio.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen. So the Bible talks about Jesus speaking about his Father
Biblia inaongea kuhusu Yesu akinena kuhusu babake
and saying how the Father loves him.
na akisema jinsi vile baba anavyompenda.
And he said that I also have loved you
Na pia anasema pia mimi ninawapenda nyinyi,
and abide in that love.
na ya kwamba nimeshika katika huo upendo.
Now, according to God,
Kulingana na Mungu,
the way we can express our love for him
jinsi ya kuonyeshana upendo wetu kwake
is to keep his commandments
ni kuweza kutii amri zake
and to share his commandments.
na pia kuweza kushiriki amri zake.
And there is a condition.
Na kuna amri, ama kuna hali
If
ili ikiwa
you keep my commandments, so it's a big if,
kuna inauliza ni kuu, kama mkiweka amri zangu
you will abide in my love.
mtakaa katika pendo langu.
So if you don't keep his commandments,
Kwa hivyo ikiwa hatutaweka amri zake,
then that means that we are not abiding in his love.
kwa hivyo hiyo inaonyeshana ya kwamba haukai katika upendo.
It doesn't matter how much we tell God we love him.
Haijalishi ni kwa mara gani ama jinsi gani utaambia Mungu tunampenda.
It doesn't matter how many things we do for God.
Haijalishi ni mambo gapi ambayo tutayafanya kwake Mungu.
Even we can give our bodies to be burnt and we claim that it is for God.
Hata ikiwa ni kutoa mili yetu ichomwe ili tuseme ya kwamba tunayafanya kwake Mungu,
If we don't keep his commandments,
ikiwa hatutatii ama hatutaweka amri zake,
we are not going to abide in his love.
hatutaweza kukaa katika pendo lake.
And Jesus said that I have kept my Father's commandments.
Na Yesu akasema ya kwamba mimi niliziweka amri za Baba yangu
And that is why I abide in his love.
na diposa nimekaa katika upendo lake.
And he says that I have told you these things.
Na akasema ya kwamba nimewaambia mambo haya.
To Jesus, these things are critical to Christian walk.
Kwa Yesu haya mambo ni mambo ambayo ni muhimu katika mtembeo wa Mkristo.
Because he says, because I have told you these things,
Kwa sababu anasema sababu nimewaambia mambo haya
that is why my joy
ili furaha yangu
is going to be in you, and that your joy may be full.
iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
So Jesus expects us to be joyful
Kwa hivyo Yesu anatarajia sisi tuwe wenye furaha
when we hear his commandments.
tunaposikia na kutii amri zake.
But to many of us,
Lakini kwa wengi wetu,
and I'm saying us, because I'm also inside there,
na ninasema sisi kwa sababu pia mimi niko pale,
the commandments are a burden.
amri ni mzigo,
Not all of them, but some of them are a burden to us.
sio yote, lakini ingine baadhi ya amri ni mzigo kwetu.
How many love all the commandments in the Word of God?
Ni wangapi ambao wanapenda amri zote katika Biblia?
Following the commandments of God, you have to be separated.
Kufuata amri za Mungu ni lazima ujitenge,
You have to be sanctified.
ni lazima utakazwe,
You have to overcome temptations and trials and tests.
ni lazima ushinde majaribu na majaribio,
You have to battle. Your spirit has to battle with your flesh daily.
ni lazima umenyane, ni lazima nafsi yako imenyane na mwili wako kila siku.
But we are called to love the commandments.
Lakini tumeitwa tupende amri,
We are called to be joyful
tumeitwa tuwe watu wenye furaha
out of the commandments of God because we know they are for our good.
kutokana na amri zake Mungu, kwa sababu tunajua ni njema.
We know there is a reward at the end of it.
Tunajua ya kwamba kuna thawabu kwa kushinda haya yote.
We know there is no other way.
Tunajua hakuna njia ingine yote ile, hakuna Mungu mwingine.
There is no other God. Bwana asifiwe.
Praise God.
And that's why the disciples turned to Jesus and they asked him.
Na diposa wanafunzi wakamgeukia Yesu wakamuuliza,
When everyone had left him,
wakati watu wote walikuwa wamemwacha.
he turned to them and asked them, "Are you also going to leave?"
Yesu akawageukia akawauliza, pia nyinyi mtaondoka?
And they told him, "Where shall we go?
Wakamwambia, tuende wapi?
Because you have the words of eternal life.
Kwa sababu we uko na maneno ya uzima wa milele.
Life is in you.
Uhai u ndani yako, uzima u ndani yako, twende wapi?
Where shall we go? Peace is in you.
Amani hii ndani yako, furaha hii ndani yako,
Joy is in you. Everlasting life is in you.
umilele u ndani yako, baraka zi ndani yako, twende wapi?
Blessings are in you. Where shall I go?" And I think it is from that backdrop
Na ninahisi ni kutoka katika hilo ya kwamba Yesu alisema
that Jesus said, "These things I have spoken to you, that my joy may remain in you and that your joy may be full.
ya kwamba maneno haya nimeyanena kwenu ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
This is my commandment, that you love one another
Hii ndiyo amri yangu, mpendane
as I have loved you."
kama nilivyowapenda ninyi.
Now, how was the love of Jesus?
Upendo wa Yesu ulikuwaje?
Because the love of Jesus is the mark of how we are supposed to love one another.
Kwa sababu upendo wa Yesu ni jinsi vile tunavyopaswa kupendana sisi kwa wengine.
It says that he gave up his life.
Inasema ya kwamba alitoa uhai wake.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Says that I lay down my life.
Inasema ya kwamba
Greater love has no one than this, than to lay down one's life for his friends.
hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
That is the ultimate sacrifice.
Hiyo ni dhabihu ya juu sana.
The gift of life.
Uhai, baraka ya uhai,
To give up the gift of life.
kutoa uhai
And not because you are suffering, not because you are sick, not because life is hard,
sio kwa sababu unateseka ama u mgonjwa ama unapitia hali ngumu,
but for your friend,
lakini kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya ndugu yako.
for your brother. So that is our gauge.
Hiyo ni kipimo chetu.
Love is not you wanting or not wanting.
Upendo sio kwamba wewe unataka ama hutaki.
This is my commandment. Commandment comes from the word command.
Hii ni amri. Amri inatoka kwa neno amri.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
This is my command,
Hii ndiyo amri yangu
that you love one another.
ya kwamba mpendane.
If we find in ourselves that we are not able to love with our conscience,
Ikifika pahali tupate sisi wenyewe hatuwezi kupenda kwa dhamira yetu,
if we reach a place where we are not even able to love pure love,
ama tuwe katika hali ambapo hatupendi kutokana kwa moyo safi,
we still have to love.
ni lazima tupende
Whatever way,
kwa njia yote ile,
either by your mind or by your conscience,
ikiwa hata kama ni kwa mawazo yako ama dhamira yako,
because commandments are to be kept.
kwa sababu ni lazima amri zishikwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
You are my friends if you do whatever I command you.
Ninyi ni rafiki zangu mkitenda niwaamulio.
So not only are we just the servants of God,
Sio tu ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu,
God calls us friends.
Mungu anatuita rafiki.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When you look at John chapter 21,
Ukiangalia Yohana 21,
and we are looking at motivations for preaching or evangelism,
na tunaona hii ni ya kutupea motisha kuhusu mahubiri ya uinjilisti,
because there's a great warning.
kwa sababu kuna amri kuu
Great warning.
ama tunaonywa vikali.
John 21:15, many of us know this.
Yohana 21 mstari wa 15, wengi wetu wanaufahamu.
So when they had eaten breakfast, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of Jonah, do you love me more than this?" He said to him, "Yes, Lord, you know that I love you." He said to him, "Feed my lambs." He said to him again a second time, "Simon, son of Jonah, do you love me?" He said to him, "Yes, Lord, you know that I love you." He said to him, "Tend my sheep." He said to him the third time, "Simon, son of Jonah, do you love me?" Peter was grieved because he said to him the third time, "Do you love me?" And he said to him, "Lord, you know all things. You know that I love you." Jesus said to him, "Feed my sheep." Those in Swahili, please just follow through because of time.
Wale wako na Biblia ya Kiswahili wafuatilie kwa sababu ya wakati.
So Jesus, again, we see when he wanted to give the great command to his disciples
Tunaona pia hapa mara nyingine Yesu alipokuwa akitaka kupeana amri kuu kwa wanafunzi wake
to go into all the world,
waende ulimwengu wote,
he specifically spoke to Simon.
haswa alinena kwa Simoni
And he asked him three times,
na akamuuliza mara tatu,
"Do you love me?
je, wanipenda?
Do you love me?"
Wanipenda?
And that is a question that God is asking us every other time.
Na hiyo ni swali ambayo Mungu anatuuliza kila mara ama wakati wote.
Do you love me?
Wewe wanipenda?
He was asked three times in a span of a very short time.
Aliulizwa mara tatu kwa muda kidogo sana.
The first time, Jesus asked him,
Mara ya kwanza Yesu akamuuliza,
"Do you love me more than these other ones?
wewe wanipenda kuliko hawa?
Do you love me more than anyone else?
Wewe wanipenda kuliko mtu mwingine yeyote yule?
Am I the true love of your life?"
Mimi je, mimi ni mpendwa wako kwa maisha yako?
I don't know how I can answer that question.
Sijui jinsi vile ninaweza jibu hiyo swali.
Is Jesus number one in my life?
Ni kweli, je, Yesu ni nambari moja katika maisha yangu?
In the things that I do, is Jesus number one? Do I love him more than all of this?
Kwa mambo yote niyafanyayo, je, Yesu ni nambari moja kwa yote ninayoyatenda?
What kind of things do I do to show that Jesus is number one in my life?
Ni mambo gani ambayo huwa ninayafanya na kuyatenda ili nionyeshane ya kwamba Yesu ni nambari moja kwa maisha yangu?
These disciples had given up their life.
Hawa wanafunzi walikuwa wametoa maisha yao.
Some of them were fishermen,
Wengine walikuwa wafuazi, wengine walikuwa wakichukua kodi, Wengine walikuwa wafugaji,
tax collectors, shepherds. They gave up their lives.
walitoa maisha yao.
And when Jesus told them, "Follow me,"
Na wakati Yesu aliwaambia nifuate,
they left all and they followed Jesus.
waliacha yote na wakamfuata Yesu.
So by this time, they had made a lot of sacrifice because of the kingdom of God.
Kwa hivyo kwa wakati huu walikuwa wametoa na kuacha mengi kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
And they were even worried about how much they have sacrificed for him.
Hata wakati mwingine walikuwa wana wasiwasi kwa jinsi vile wameacha mengi kwa ajili ya Yesu.
And some of them will go to Jesus and ask, when you come to your kingdom, can I sit on the right and my brother on your left? Because we have sacrificed a lot for you.
Na hata wengine wakamuendea wakimuuliza, mimi naweza kaa katika ufalme wako, ndugu yangu mkono wa kuume na mimi mkono wa kushoto, kwa sababu ya jinsi vile tumeacha mengi kwa ajili yako.
Some of them wondered, what are the rewards that we are going to get?
Hata wengine wakajiuliza, ni nini ambacho tutaweza kupokea?
These things we are promised in heaven, are they worth the kind of sacrifices that we have done?
Haya mambo ambayo tunaahidiwa mbinguni, je, inatoshana na yale ambayo tumeyaacha?
And Jesus said, you are going to get blessings in that life.
Na Yesu akawaambia, mtapata baraka katika haya maisha,
And even in this life, you are going to get many blessings
na hata katika haya maisha mnayoishi mtapata zaidi,
for all the sacrifices that you have made.
kwa jinsi vile mumejitoa.
So love is sacrificial.
Kwa hivyo upendo ni kujitoa.
When you love someone, you are able to sacrifice for them.
Unapopenda mtu unaweza kujitoa kwa ajili yake.
And for Peter,
Na kwa Petro
that was go and evangelize the word.
ilikuwa ni enda uweze kueneza Injili.
Feed my lambs.
Chunga kondoo,
Tend my sheep.
chunga kondoo,
Feed my sheep.
lisha kondoo zangu.
Jesus equated the love of Peter to him to evangelism.
Yesu aliweza kusawazisha upendo wa Petero kwake ya kwamba aweze kueneza Injili.
Beautiful are the feet of those who spread the gospel.
Walio heri ni yale miguu ambayo inapeleka Injili.
Many crowns will they receive, those who spread the gospel of Jesus Christ.
Taji mingi watapokea wale ambao wanaeneza Injili ya Yesu Kristo.
Greater love can no man show towards the Lord Jesus
Upendo mkuu yule mtu ambaye anaweza kuonyeshana kwake Yesu
than to share the things of the kingdom with others.
ni kushiriki mambo ya ufalme na wengine.
The best way to show our love for God
Njia mzuri ya kuonyeshana upendo wetu kwake Mungu
is to feed the lambs,
ni kulisha kondoo,
is to tend the sheep,
ni kuchunga kondoo,
is to feed the sheep.
ni kulisha kondoo.
There's no greater.
Hakuna iliyo kuu.
To some point, Peter was angry at Jesus.
Hata ilifika bahali Petero akawa na hasira ama na huzuni kwake Yesu,
And he told him, you know all things.
na akamwambia, unafahamu yote,
Why are you asking me? You can read my heart. By this time, they knew that Jesus can even know what someone is thinking.
mbona unaniuliza? Kwa sababu kwa wakati huu wangelikuwa na ufahamu ya kwamba Yesu angeweza kujua lile mtu analolifikiria ama kuliwaza.
You know all things.
Unajua yote,
You know that I love you.
unajua ninakupenda.
And Jesus did not dispute it.
Na Yesu hakulipinga.
And if you look at the life of these people, Peter and some of the disciples,
Na ukitizamia maisha ya hawa wanafunzi wa Yesu, Petero na wanafunzi wengine,
truly they lived up to the love that they had for Jesus.
kwa kweli waliishia ule upendo waliokuwa nao katika Yesu.
The kind of sacrifices they made,
Jinsi vile walivyojitoa ama zile sadaka walizozitoa,
the persecutions they went through.
mateso walioyapitia.
Today, if someone is persecuted a little bit, they run away.
Leo ikiwa mtu ataweza kuteswa kidogo, ataweza kukimbia tu.
Leave alone persecution. Today, if someone speaks something against you, you have left God, you have left the church, you have left everything.
Wacha tu atakustakiwa makuteswa. Mtu akinena tu kinyume chako, umemuacha Mungu na umeacha yote, unakimbia.
People no longer love God.
Watu siku hizi hawampendi Mungu.
They don't see God.
Hawamuoni Mungu.
They see men.
Wanaona wanadamu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And they think they are helping men.
Na wanafikiria ya kwamba wanasaidia wanadamu.
They think they are serving men.
Wanafikiria ya kwamba wanatumikia wanadamu.
They want the accolades of men. They want the acceptance of men.
Wanataka kutambuliwa na kukubaliwa na wanadamu.
And the love for the Lord
Na upendo kwake Mungu
is growing thin.
inazidi kudidimia.
And you can see evangelism also
Na pia unaweza ona hata uinjilisti pia
has gone down.
imeweza kupungua.
Bwana asifiwe.
Amen.
And we can actually say,
Na tunaweza sema kwa uhakika,
maybe the way we evangelize
jinsi vile tunavyoeneza Injili
also shows our love for God.
inaonyeshana, ni ishara ya jinsi vile tunavyompenda Mungu.
And I have seen people who evangelize,
Na nimeona watu ambao wanaeneza Injili,
and I have a lot of respect for them.
lakini niko na heshima kuu kwao.
Those who invite people to church,
Wale ambao wanaalika watu kwa kanisa
great is their reward.
wako na thawabu kuu.
In fact, they have the greatest reward.
Kwa hakika wako na thawabu kuu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Because they love the Lord.
Kwa sababu wanampenda Mungu.
If they do it from a pure heart,
Ikiwa wanaitenda kutoka kwa moyo safi na dhamira njema
from a good conscience, and from sincere faith.
na imani ya kumaanisha.
Bwana asifiwe.
Praise God.
I just want to finish because I don't want to come back to this topic.
Nataka kumalizia kwa sababu sitaki kurudi kwa somo hili tena.
Let's go to 1 Corinthians chapter 13 and we'll just read through and then I'll finish.
Tutaenda Wakorintho wa kwanza sura ya 13.
And we'll see how great love is.
Na tutaona jinsi vile upendo ni mkuu.
So I'll just read through so that I don't have to explain a lot.
Nitaisoma ili nisiweze kuelezea zaidi.
1 Corinthians chapter 13. Though I speak with the tongues of men and of angels, but have not love, I have become sounding brass or a clinging cymbal. Bwana asifiwe.
Praise God.
That is a very strong statement.
Huo ni msemo ambao ni mkuu sana.
We as men, as long as someone is speaking in tongues, huyu mtu ako in the Holy Ghost.
Sisi kama wanadamu, ikiwa mtu ananena kwa lugha, tunasema huyu ako na Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe.
Praise God.
The language of angels.
Lugha ya malaika.
But if the same person who is around us shows love, we don't see it as anything.
Lakini huyo mtu ambaye yu kati mwetu akionyeshana upendo, hatuoni jambo hilo.
Bwana asifiwe.
Praise God.
And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains, but have not love, I am nothing. Bwana asifiwe.
Praise God.
Praise God.
Praise God.
Again, that is a very strong statement.
Pia huo ni taarifa kuu sana.
If I come to you,
Nikija kwako,
thank God Brother George has come. I love using him as an example.
nashukuru ndugu George amekuja, napenda kumtumia kama mfano.
Brother George, I give you unabii, like the unabii you are given with Brother Peter.
Ndugu George, nikutolee unabii kama ule mliopewa pamoja na ndugu Peter.
And I tell you about your life.
Na nikuambie kuhusu maisha yako.
And I speak to you great mysteries.
Na ninene mambo makuu.
I'm sure you'll be ready to bow down.
Niko na uhakika utakuwa tayari kuinama ama kunyenyekea.
You'll be like, Papa has entered.
Utakuwa unaweza, Papa ameingia.
You know those churches of Papa, Daddy, and you know those churches.
Unajua baadhi ya hizo kanisa za Papa, Daddy.
But then the Bible says,
Lakini pia Biblia inasema
though I have all faith,
ya kwamba tena nikiwa na imani hiyo yote
that I could remove mountains,
ya kwamba naweza songeza milima,
but have not love,
lakini sina upendo,
it profits me nothing.
ni bure.
No wonder the Bible says that some will come to me and say, didn't we do this? And didn't we do that? Didn't we prophesy in your name? Didn't we cast out devils? And then they'll be locked out of heaven.
Na ndiposa Biblia inasema wengi watamjia wamwambie, hatukutenda hili, hatukufanya hili, hatukufanya haya kwa jina lako, wataweza kufungiwa nje.
We did all this and God, you backed us up and you caused those things to happen.
Tulifanya haya yote na ulitufanya tuweze kuyatenda.
But it says then that is nothing. There is no profit in those things.
Lakini hiyo inasema hiyo si kitu na hakuna faida ndani ya hayo mambo.
But to the person who saw someone who was thirsty and gave them some water to drink, heavens will be opened to them.
Lakini kwa yule mtu ambaye aliona mtu ambaye ako na kiu na akampea maji, mbingu zitakuwa zimefunguliwa kwake.
To those who saw widows and orphans and they helped them, the heavens will be opened to them.
Kwa wale ambao waliona mayatima na wakawasaidia, kwa wao mbingu zitakuwa zimefunguliwa.
For those who visited people in prison, people in need, at their time of need,
Kwa wale ambao walitembelea watu katika magereza na kutembelea watu wakiwa na katika mahitaji yao,
the heavens will be open to them.
mbingu zitakuwa zimefunguliwa kwao.
And those who did miracles, signs, and wonders, there is a possibility of heaven being closed to them.
Na kwa wale ambao walitenda ishara na miujiza, kuna uwezekano mbingu zitafungwa kwao.
And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but have not love, it profits me nothing. Bwana asifiwe.
Praise God.
And then it goes to explain what love is.
Inaendelea kueleza upendo ni nini.
Love is not one thing.
Upendo sio jambo moja.
Love is many things.
Upendo ni mambo mingi.
Because love is a lifestyle.
Kwa sababu upendo ni hali ya maisha.
Love is a state of being.
Ni hali ya utu.
You don't acquire love. Love is just something that flows out.
Upendo hauipati kutoka nje, ni kitu kinachotoka kutoka kwa ndani.
You don't study it.
Haujifunzi kupenda.
It's not a course. You can go and take a course on love.
Sio somo ati unaweza enda usome kuhusu upendo.
Love suffers long and is kind. Love does not envy. Love does not parade itself. It is not puffed up, does not behave rudely, does not seek its own, is not provoked, thinks no evil, does not rejoice in iniquity, but rejoices in the truth, bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. Love never fails. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
When it says that love believes all things, it believes all things according to the scripture, not just anything.
Inaposema ya kwamba upendo unaamini yote, ni kulingana na maandiko, sio kutokana na mambo mengine yoyote.
I mean, that's obvious.
Na hiyo ni ya kawaida.
Hopes all things according to the scriptures.
Inatumaini mambo yote kutokana na maandiko.
Endures all things.
Hustahimili yote.
Not when you have sinned and then you endure and then you think you've done something. No, when you endure, especially persecution because of the gospel of Jesus Christ.
Sio wakati umetenda dhambi na umeteseka, ni kuwa na ustahimili kwa sababu ya Injili.
How can love never fail?
Ni jinsi gani upendo haupungui?
I think this needs to be the core of everything that we do.
Na hisi hii inafaa iwe ni ya ndani zaidi kwa mambo yote tunayoyatenda.
I know Bishop Emeritus preached about faith. Faith is important.
Unajua Bishop Emeritus alifunza kuhusu imani. Imani ni ya muhimu sana.
But even here it says, even though I have all faith,
Lakini pia hapa inasema nikiwa na imani yote,
but have not love, I am nothing.
lakini sina upendo, mimi ni si kitu.
And just to confirm this, 1 Corinthians 13, verse 13.
Nataka confirm haya. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13.
And now abides faith, hope, love, these three.
But the greatest of this is love.
Basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lile lililo kuu ni upendo.
Then that means we are supposed to be hearing about love almost every Sunday.
Hiyo inamaanisha ya kwamba unafaa kuwa ukihisi na kusikia kuhusu upendo kila Jumapili.
It means our life should be a love life.
Maisha yetu inapaswa iwe ni maisha imejawa upendo,
Because the Bible is very clear expressly that the greatest of this is love.
kwa sababu Biblia iko wazi sana ikielezea kwamba lililo kuu ni upendo.
It does not hide.
Haifichi,
It does not mince its words.
haichanganyi maneno yake,
That love is the very foundation of who God is.
lakini upendo ni msingi wa yule wa Mungu ni nani.
And not just love as an emotion or as a feeling,
Sio upendo tu ikiwa ni hisia ama hiyo ikiwa tu ni hisia,
but love in action,
lakini ni upendo katika matendo.
love in works,
Upendo katika matendo.
love in labor,
Upendo katika kazi.
not love in empty words.
Sio upendo na maneno matupu.
I can tell you, maybe today I love you.
Leo naweza kuambia ninakupenda,
But maybe I love you because I'm here teaching about the Word of God.
na pengine ninakwambia nakupenda kwa sababu leo hii niko hapa nikifunza neno la Mungu.
No one is paying me.
Hakuna anayenilipa.
It's not that I didn't have anything to do.
Sio kwamba sikuwa na kitu kingine ningekifanya.
It's not even something I generally love to do.
Sio kitu ya kwamba kwa hakika ninalipenda kutenda.
Bwana asifiwe.
Amen.
But love through action, through evangelism.
Lakini upendo kwa matendo na pia kueneza Injili.
Love through servanthood.
Upendo kwa utumishi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Serving.
Utumishi.
And that thing of serving has been lost in the church.
Na hilo jambo la utumishi imepotea kanisani.
That thing of washing other people's feet has been lost in the church.
Hiyo ya kuweza kuosha miguu ya watu imetoka kabisa kwa kanisa.
I wish we would go back to the days when people would even wash physically people's feet.
Ningetamani hata turudi zile siku ambapo ingekuwa hata watu kwa uhalisi wangeosha miguu ya watu.
And I wish I would get someone whose shoes stink.
Na ningetamani nipate mtu ambaye miguu yake inanuka.
You know, when I was young, one of our neighbors,
Najua nilipokuwa kijana mmoja jirani mwetu
actually, he went to the States and came back the other day, and I remembered.
alienda Marekani na akaweza kurudi, na nikakumbuka
You know, when we were going to school, those days we would walk. I would walk from Donholm all the way to Umoja going to school. I mean, that's far.
tulipokuwa tukienda shuleni ilikuwa ni kutembea kutoka Donholm mpaka shuleni ilikuwa ni mbali.
And I told him that, you know, when I pass a chokora and they are stinking, I normally hold my breath so that I don't feel that stink.
Na ningekuwa nikipita mahali kuna chokora ningeweza kufumba mapua yangu ili nisiweze kusikia ile harufu anayoitoa.
And he told me that's very bad.
Akaniambia hiyo ni baya sana.
You're not supposed to do that.
Haufai kufanya hivyo.
You're supposed to feel the stink.
Unafaa usikie hiyo harufu. Hisi hiyo harufu.
I think I was in either standard 3 or standard 4.
Nilikuwa pengine darasa la 3 ama la 4 na sijawahi potea.
And I've never forgotten. So he visited from the US recently, and I went to see him.
Alitembea kutoka Marekani na nikaweza kumuona
And I told him what he told me those years ago.
na nikamwambia jinsi vile alivyoniambia hiyo miaka iliyopita.
And he told me, hata sikumbuki.
Akaniambia, even I don't remember.
I think nilikutupanisha. Hey, yaani unasikizaga hizo maarufu mpaka leo.
Maybe I make you to go astray. Even for now you feel those stinky smell.
And that's how I became from that day. I mean, I would not hold my breath. Even when I get to matatus and someone is, you know, mabega iko hapa and the stink coming, I take it in.
Na kuanzia hapo imekuwa siwezi funika mapua yangu hata kama mtu ameweza kuinua mkono na makwapa iko hapo na inanuka, siwezi zuia hiyo harufu.
Because I was warned when I was young, don't do that.
Kwa sababu nilionywa bado nikiwa tu kijana, usifanye hivyo.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Love.
Upendo.
Love never fails.
Upendo haupungui.
Love is the greatest of this. Let us stand.
Upendo ndio ulio kuu.
I pray that God helps me.
Tusimame. Naomba Mungu atusaidie.
I pray that God helps us.
Mungu atusaidie
That all these churches that sometimes we think are below us,
ya kwamba haya makanisa yote wakati mwingine tunahisi ya kwamba wako chini yetu,
they do so many things
wanafanya mambo mengi
to express their love.
kuonyeshana upendo wao.
Bwana asifiwe.
Praise God.
When you look at the Catholic,
Ukiangalia Wakatoliki,
love is a very great theme in that church.
upendo ni jambo kuu sana katika hilo kanisa.
The way they interact with the community and the society.
Jinsi wanavyojihusisha na jamii na community,
Yes, they may be lacking in many other things,
wanaweza kuwa wamepungukiwa na baadhi ya mambo mengine, lakini kwa uhakika
but surely they have so many things they do to reach out.
wako na mambo mengi ambayo wanafanya ili kufikia wengi.
I don't know that temple there when they give those things to the children. I don't know what their motivation is.
Sijui hii kanisa dhehebu liko hapa, sijui jinsi wanavyopea hao watoto hizo zawadi, sijui motisha yao ni gani.
I think if they were a church,
Nafikiria wangekuwa ni kanisa
I don't know, maybe it would have been full by now, but they don't recruit. They don't want those people to become members of their temple.
ingekuwa imejaa, lakini hawataki hao watu wakuwe ni sehemu ya dhehebu lao.
They are like Jews, they don't recruit. They don't want you to become a Jew.
Ni kama Wayahudi, hawataki ukuwe Myahudi,
But just think about it.
lakini waza kuhusu hilo.
You, on a personal level,
Wewe katika hali yako mwenyewe
can you say that you love God?
unaweza sema unampenda Mungu?
Can you say you love your neighbor?
Unaweza sema unapenda jirani yako?
Is love a lifestyle?
Je, upendo ni hali yako ya kawaida?
Are we more selfish,
Je, tuko na ubinafsi?
looking at ourselves more
Kujiangalia sisi wenyewe pekee
according to the standard that God has loved us?
kulingana na ile hali ambayo Mungu ametupenda.
Are we loving the same?
Je, tunapenda vile vile?
For me, I can say that definitely I am not at that level.
Kwangu mimi kwa uhakika ninaweza sema siko katika hicho kiwango.
And if faith can be increased, I pray that God increases my love.
Na ikiwa imani itaongezeka, nitaomba Mungu aongeze ama azidishe pendo langu.
Increase my love.
Azidishe pendo langu.
Increase my love.
Azidishe pendo langu.
Help me to love my enemies.
Nisaidie nipende adui zangu.
Help me to even love the people who use me badly,
Nisaidie kupenda hata wale wanaonitumia vibaya,
those who speak badly about me.
ambao wananena mabaya kunihusu.
Help me to love them.
Nisaidie kuwapenda.
How much so to just love my brother or my sister?
Ni kwa kiasi gani ninavyopaswa kuonyeshana upendo kwa ndugu yangu ama dada yangu?
God help us.
Mungu atusaidie.
Just go before God and pray about.